Akisema kwamba mimi nimepata kulelewa, it's fine. Kwani yupo mtu ambaye hapendi kulelewa na mwanamke wake? Au kulelewa wenyewe mnamuhitaji? Si malezi? Sio?
Kupatiwa huduma.
Kwamba kupatiwa huduma. Sasa hilo nalo lina ubaya gani? Kwamba mimi napatiwa huduma na mke wangu, sio labda na mama yako mdogo au bibi yako, mke wangu.
Eh.
Yaani yeye ananipatia huduma, ananilea. Sawa? Haya, sasa tufanye mimi kibenteni. Sawa? Si mtu na maamuzi. Kapiga maila yake, kaona kwamba mimi mtu fulani ndo wakutumia naye. Mbona hajakuja kukuchagua wewe Bakari Juma?
Akakupa wewe.
Akanipa mimi. Wewe ushangai. Huyu mtu kubwa babake. Kwanza mimi mbona nazula naye?
Okay. Eh.
Mazoezini, kwenye mpira naenda naye. Kazini mabango yangu naenda naye. Mimi nipo hapo ofisini kwake nihakikisha. Unajua sometimes mwanamke anamhitaji mwanaume. Yaani twendeni mbele, turudini nyuma. Mwanamke anamhitaji mwanaume. Yaani lazima kwenye nyumba au sehemu yote mwanaume lazima uwepo yani. Yaani ile sauti yako yani lazima itumike. Kwa hiyo mimi mbona nipo naye, sema watu walikuwa watuoni kwa sababu mimi sio star.
Mama kalala kwenye siti ya gari nini, mzee ana drive.
Oa, na mavideo hapo mwanangu kuonyesha, unaona kabisa yani mchumba amepoa, anamfuata saluni, natoka naenda naye.
Nienda duniani eh.
Mimi naenda kunyoa, yeye ananisubiria.
Mm.
Oa, bwana mimi sijatupa mti na jongoo. Oa, jongoo katoka mti nimebaki nao.
Mtu umebaki.
Hii shauri.
Neno.
Dede.
Sema chochote tu, chochote tu.
Ah, kuna msiba hapa leo, kuna shughuli.
Msiba hapa.
Eh?
Hapa kuna msiba.
Ah, mna hajatoa mimba, alizaa watoto watatu lakini wa baba tofauti.
Huyu ni mtu wa hovyo.
Kazi tunayo hapa.
Hapa kazi una
Unasema ukaja na idea ya kwamba hatuwezi kuifanya mwezi wa Ramadhani.
hatuwezi kuifanya mwezi wa Ramadhani kwa sababu ule ni mwezi mtukufu na huo unatoka mara moja tu kwa kila mwaka. Kwa hiyo tukasema tuisogeze mbele.
Eh.
Idea ikaja kwamba ikifika tarehe 1 mwezi 6 ambao mimi na yeye tunatimiza mwaka, basi tubutue.
Mm.
Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tukakaa pale mezani, tuifanyeje? Tufanye kwenye ukubwa huu, twende na siku ambayo Watanzania wanajua kuwa mimi niko na date naye. Tulikuwa tunataka tuwa surprise siku ya leo tarehe 1, lakini wakajua before na huo huwezi kuipinga.
Yeah.
Katokea mambo yakawa hivyo ndugu yangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Isha anasema kwake yeye anasomaga comments na azimkati. Kwa upande wako mwenyewe, zimetokea comments nyingi sana baada ya ku reveal kwamba upo kwenye mahusiano. Wapo wengine wanasema stunt sio kweli. Wengine oh, hawatakaa wiki. Wengine amezingua ilibidi awe na bebe mdogo mdogo. Kila mtu anasema ya kwake. Zinakukata, unazipokeaje?
Mimi Isha ndo hodari wa kusoma comment.
Eh.
Mimi ndugu yangu nikiposti kitu hasa kwenye page yangu, mtu yani kitu ambacho naangalia kwenye comment zangu ni wateja labda na watu wengine, lakini ukija na comment yako ya kimiausho huaga sidili nayo.
Mm.
Isha ndo anajua kudili nazo.
Mm.
Mimi huaga sinaga huo muda, yani nianze eti kwamba eti hey, sijui nini, naonaga kama miausho.
Nyeusi.
Yaani naonaga miausho. Kwa sababu hizo comment zipo yani tangu sijamjua Isha, tangu naanza na Mabango Kingdom, wewe shahidi hizo comment zilikuwepo. Kwa hiyo nishazizoea. Niko mature hadi sasa hivi. Yaani mimi wewe comment vyovyote utakavyo comment.
Nice.
Vyovyote utakavyo comment.
Wale sasa ambao wanashusha comment kwamba umefuata malezi bwana kwa Isha Mashauzi.
Yaani uzuri mtangazaji mwenzako huyu ananijua since way back. Najuana naye miaka mingi sana. Anajua aso zangu. Anaelewa. Kwa hiyo mtu akija akisema kwamba mimi nimepata kulelewa, it's fine. Kwani yupo mtu ambaye hapendi kulelewa na mwanamke wake? Au kulelewa wenyewe mnamuhitaji? Si malezi? Sio?
Kupatiwa huduma.
Kwamba kupatiwa huduma. Sasa hilo nalo lina ubaya gani? Kwamba mimi napatiwa huduma na mke wangu, sio labda na mama yako mdogo au bibi yako, mke wangu.
Eh.
Yaani yeye ananipatia huduma, ananilea. Sawa? Haya, sasa tufanye mimi kibenteni. Sawa? Si mtu na maamuzi. Kapiga maila yake, kaona kwamba mimi mtu fulani ndo wakutumia naye.
Yeah.
Mbona hajakuja kukuchagua wewe Bakari Juma?
Akakupa wewe.
Akanipa mimi. Wewe ushangai. Huyu mtu kubwa babake.
Hatari.
Mahusiano yenu ya mwaka yamefikia mbali kiasi gani?
Hatari.
Kwa maana kwamba wazazi wanafahamu familia?
Wazazi wanafahamu. Wanafahamu. Alafu yani mama alivyoona ile, mamangu alivyoona ile interview zilivyosambaa sijui nini, alinipigia simu. Anambia, "He, mwanangu, yani kwamba siku zote hizo ambazo uko na mwenzio Ndio leo watu wanakuja kujua. Nikamwambia tulikuwa tunafanya siri. Kwa mamangu hazikumshtua, familia ya Isha haikumshtua, hakuna mtu yote ulimshtua kwa sababu watu wanajua. Sijui umenielewa. Ni vile wewe mwanangu tulipotezana tu, lakini wewe mwenyewe hata ili jambo lisinge kushtua. Kwa sababu mimi mbona nazula naye mazoezini, kwenye mpira naenda naye, kazini mabango yangu naenda naye.
Okay.
Mimi nipo hapa ofisini kwake nihakikisha. Unajua sometimes mwanamke anamhitaji mwanaume. Yaani twendeni mbele turudini nyuma. Mwanamke anamhitaji mwanaume. Yaani lazima kwenye nyumba au sehemu yote mwanaume lazima uwepo yani. Yaani ile sauti yako yani lazima itumike. Kwa hiyo mimi mbona nipo naye, sema watu walikuwa hatuoni kwa sababu mimi sio star.
Mama kalala kwenye siti ya gari nini, mzee ana drive.
Oa, na mavideo hapo mwanangu kuonyesha, unaona kabisa yani mchumba amepoa, anamfuata saluni, natoka naenda naye.
Nenda duniani.
Mimi naenda kunyoa, yeye ananisubiria. Oa, bwana mimi sijatupa mti na jongoo. Oa, jongoo katoka mti nimebaki nao.
Mtu umebaki.
Hii shauri.
Kuna staili za mahusiano za watu maarufu hususan wa kike ambao wamekuwa wakidate na wanaume ambao ni vijana.
I say.
Mengi yamekuwa yanaishia kwenye situation ambazo unakuta washikaji wanaachwa, yani vibaya vibaya, mambo yanakuwa ni mengi. Wewe hujafikiria hilo na ukaona kwamba naingia kwa huyu mtu ambaye ni wa kitambo kwenye game, ni maarufu na nini, ikitokea kama ambavyo inawatokea washikaji itakuwaje na nini, yani kuna vile vitu najua na
Nakusaidia hapo, kuna jinsi baada ya wewe kutangaza mahusiano yako watu, huyu ndo Romi 3D wa pili anayefuata bwana. Kesho tu wanapigwa chini. Zinapokelewaje? Maana of course tunarudi kwenye kwamba ni maneno ya watu.
Yale ni maneno ya watu. Na uzuri unajua kila kwenye mahusiano, kila kwenye penzi, watu wanapoanzisha kuna mipaka, kuna kanuni, hiki napenda, hiki sipendi, hiki nini, si unajua? Ndio maana mimi nawaambiaga sana, yani shetani yupo kazini. Mnaweza kama mna lengo kabisa zuri kabisa, zuri kabisa kwamba bwana sisi tunataka hivi, lakini shetani tusiache dua. Kwa hiyo mimi na mwanamke wangu, mimi na mke wangu huaga namwambiaga kila siku, hata ikitokea yule mmeona Isha alivyo yule, hata ikitokea amenuna kiasi gani, hata yani ile amekasirika ile mimi nimemkwaza kiasi gani, nikimpigia simu mke wangu sijala, anaacha hasira zote, anadili kwanza na mimi.
Akawa busy.
Mimi na yeye ugomvi wetu tutaongea nyumbani. Si mnanielewa? Yaani mimi na yeye ugomvi wetu tutaongea wapi? Tutaongea nyumbani.
Sasa Mabango, sisi hatutaki kutumia muda wako mwingi kwa sababu shemeji ana perform inabidi umuone, au sio?
Lazima, lazima.
Tupe sifa basi ambazo pengine kwa hao watoto wa kike wadogo wadogo hakuziona, umeziona kwa Isha Mashauzi, na tuambie nini zaidi unafurahia baada ya kuwa naye kwenye mahusiano. Yani bwana, sifa hizi bwana kiukweli, nyinyi kelele mnazoziona, Isha yuko hivi. Sifa zinazokuvutia zaidi.
Mimi kusema la ukweli deep down siwezi kuwasema vibaya ma ex wangu. Kwa sababu tuliishi lakini havikuwezekana. Tulijitahidi, walijitahidi lakini havikuwezekana. Muda mwingine maisha tu ndo anafanya mtu unaachana naye, sio kwa ubaya. Isha kitu ambacho nilifanya mpaka mimi nikaamua sasa wewe fresh, Isha ana discipline. Yaani si nyie mnamuona mkubwa, mimi mdogo, lakini amini maneno ninakwambia. Isha hajawahi kufanya kitu pasi kunishirikisha mimi. Isha, mimi na mtoto, Isha na watoto wawili. Imagine hata ada ile kulipa, si anaweza kuclear watoto wake, lakini lazima anipigie.
Ya watoto wake.
Mume wangu, tunatakiwa tulipe ada siku fulani fulani fulani. Sio? Mimi kitu ambacho nampenda Isha na discipline. Alafu mimi nilimkuta Isha hana discipline ya hela. Nikaja nikamweka kwenye ile level. We njoo njoo. Njoo njoo. Njoo njoo, nikamweka kwenye discipline, kwenye mstari. Sawa? Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea. Umemwona huyu kichaa mmoja?
huyu ambaye anasema na mpaka atakuwa shangazi hawajui naye.
Kichaa mmoja mmemwona huyo? Ametoka amekuja kunisupport ndugu yake kwenye shule ya wifi yake. Ukimwona kama ana akili timamu, kumbe mwandawazimu mmoja.
Subiri ongee.
Ngoja aongee. Kwa sisi tunashukuru Mungu, ndio umeona kama hii familia zinakuja kusupport, kanunua kijola, sio?
Yeah.
Kaja kusupport, kaja kumsupport Mabango Kingdom, kaja kumsupport Mwai, kaja kumsupport Isha, kaja kusupport Isha Tamtam Food. Sio, umenielewa? Unaona jinsi gani ambavyo wana respect.
Mambo yeah. Sema neno, maana haikuwa ya kwako, but sema neno.
Dede.
Sema chochote tu, chochote tu.
Kuna msiba hapa leo, kuna shughuli.
Msiba hapa.
Hapa kuna msiba.
Labda hajatoa mimba, alizaa watoto watatu, lakini wa baba tofauti.
Huyu ni mtu wa hovyo.
Kazi tunayo hapa.
Hapa kazi unayo ndugu yangu.
Kazi tunayo. Bana, tumefurahi kukuona. Hongera sana. Sema neno kwenye hiki ambacho Isha leo anasherehekea mwaka mmoja wa ofisi yake, mwaka mmoja wa mahusiano.
Kiukweli mimi nampongeza sana, ni mwanamke mpambanaji kwenye mziki na pia kwenye nini tunasema ujasiriamali, sawa? Amedumu kwenye mziki kwa kipindi cha muda mrefu. Pia vile vile ninampongeza kwa kutimiza mwaka mmoja kwenye mahusiano yake. Sio mchezo bro.
Ndugu yangu tumepambana.
Amepambana. Watu wamepambana.
Kweli.
Tumesuluhisha baadhi ya kesi kesi, lakini maisha yanaendelea.
Kweli.
Kwa hiyo nampongeza.
Kumbe na kesi zilikuwepo kwenye huu mwaka.
Kwenye maisha ya mahusiano hawezi kuwa eti amenyoka. Hata Mungu alivyoumba ardhi, ameumba milima, ameumba mabonde, ameumba tambalale, sawa? Kwa hiyo hata kwenye maisha hayawezi kuwa yamekaa tu hivi yamenyoka, lazima kuna sehemu yatapinda pia, kuna mabonde, kuna milima.
Kuna mabonde, kuna milima.
We mahusiano yako yamenyoka tu siku zote, we nani?
Kweli, kweli, kweli. Bana Mabango, una chochote unatamani kumalizia kwa waandishi ambao wako mbele yako hapa?
Toa. Waandishi wa habari, tunashukuru sana kwa kufika kwenye swala la mke wangu, kwenye swala langu. Naombeni msapoti, naombeni mzidi kutagi huko, naombeni mkawaambia watu kwamba mimi ndo naitwa Mabango Kingdom, mimi ndo naimiliki, yani mimi ndo natengeneza mabango worldwide, Tanzania nzima.
Haya, inabidi tumchapie shemeji moja kubwa hapa.
Yani bonge moja la kitu yani mimi natoa bango.
Yaani hilo jukumu lake. Hilo jukumu lake.
Simenielewa sijui.
Sio kumsupport eti anamsupport, hayo ni majukumu yake. Sisi upande wa kiumeni, hilo jukumu letu tutalifanya.
Sijui unaelewa sijui.
Basi nishakuelewa.
Wasiache kuingia kwenye page yangu ya Mabango underscore Kingdom moja, nadhani unaijua. Waende pale watu follow, wa likes, wa comment, waangalie mambo ambayo watakuja pale na kila kitu. Pia wasisahau kwenda kwenye Black Pass, huu mi familia yangu na kila kitu. Wasiache kuja mimi ofisini kwetu kuja kula. Humu kuna pikwa, kuna mavyakula.
Hadi nyie mje mle.
Tutakuwa tunakuja.
Sio anaosikiliza tu, hadi nyie mmekula mpaka mle.
Hadi nyie wanangu, na msiondoke hapa mpaka mle. Oya, ukiondoka haujala hapa tagombana.
Wewe utajuaje kama nimekula usijala?
Mwanangu utagombana. Taarifa zako nitapata.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele.